Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare guys, au sio? Anyway, so kwa muda mwingi huwa mnaniulizaga kuhusu scholarship, na kama nakuwa bado sijapata muda wa kutulia nikapitia kwenye website hizo, na kuwa muda mwingine nachelewa afu zinakuwa zimeshapita. Anyway guys, so mimi nachotaka niwaambie kwanza kabla sijaanza kuongea kuhusu scholarship ni kitu kimoja. Kama wewe umekuja kwenye chaneli yangu hii ukaona ni scholarship nimeiweka miaka 2 iliyopita au miaka 3 iliyopita, ukaona imeshapita muda, usije tu moja kwa moja kwangu ukaanza kuniuliza kuhusu hiyo hiyo scholarship wakati linki yake inakuwa nimeshaweka hapo chini. Cha kufanya ni rahisi. Vitu vingine guys hauhitaji hata nguvu. Bonyeza hiyo link, ingia ndani kwenye website. Utakapoingia ndani kwenye website, moja kwa moja itakuonyesha kwamba hii labda ni scholarship labda miaka 3 iliyopita. Utaenda kwenye news, sehemu ya habari. Ukiangalia pale kama kuna scholarship mpya za mwaka huu utaikuta. Watu wengi mnaoulizia scholarship obvious mmeshamaliza either form 6 ambao mnataka mwanze degree au mmeshamaliza degree mnaenda masters. Kwa uelewa wangu mimi ni watu ambao tayari mnauelewa zaidi. Yaani uhitaji kitu kama simple kama hiki mpaka Mama Franjo naye hakiongee. Yani I make sense. Obvious kama hiyo scholarship ilitolewa na hiyo website miaka 3 iliyopita, kama mwaka huu ipo si watatoa tena? Yaani ni logic iko simple kiasi hiko. Unaenda unabonyeza unaangalia. Kwa hiyo usio unahangaika kunitafuta, wengine wananiambia tumekutafuta sana, sijui Instagram, sijui wapi wapi. Usihangaike, fanya hivyo. Anyway, so leo nataka niongelee kuhusu scholarship ya Poland. Nadhani wengi mnajua naletaga kila scholarship zinazotokaga za Poland, na niwaambie tu in short, kila mwaka huwa zinatoka Poland, iwe degree au masters. Lakini kwa mwaka huu sijaona bahati mbaya scholarship za degree au undergraduate. Nimeona tu za masters, na sitaongea mengi kwa sababu naamini naongea na wasomi, naamini naongea na watu ambao wanataka masters, kwa hiyo watu ambao tayari wana uelewa mkubwa sana. Nitakachokifanya nimetoa tu hii intro ili muelewe kwamba scholarship imetoka. Kwa hiyo bonyeza link nitaweka hapo chini. Hii link iko katika Polish Embassy ambayo ni ya Tanzania. Polish Embassy in Tanzania. Unaweza ukaingia Google ukaweka Polish Embassy in Tanzania, ukaangalia kwenye news, kipengele cha kwanza kabisa utakuta ni scholarship. Ndio hii hapo, uta click maelezo yote, qualification zote unazozitaka, kila kitu kipo hapo. Lakini zaidi ya yote kuna mpaka namba ya simu na email pia wameweka, kwamba kama hutoelewa kitu, au kama utaanza process utakwama sehemu, wapigie simu wenyewe. Namba ya Poland nimeiona mimi mwenyewe ipo imewekwa na email. Jamani, kama uko serious unatafuta kitu, do it. Ni gharama ndio kupiga simu Poland, lakini kama una swali hujaelewa unaweza ukatumia email. Ukiona kwamba email inachelewa kujibiwa, chukua simu, weka kama ni credit yako 1000 2000, kwa sababu unajua kabisa my life ina depend kwenye hiki kitu, kwenye hii masters au hii nini, unaona? So guys, maelezo yote, sifa gani wanazotaka, bei gani hiyo scholarship wanakuwa wanatoa kwa muda gani, masomo gani, kila kitu mimi sitaongea. Naamini naongea na wasomi wa master, wa wanaoenda kusoma masters. Nenda kwenye link hapo, try your luck, au sio guys? So mimi sina la ziada. Kama nitaona scholarship nyingine tofauti na za Poland, basi nitawaletea pia. Lakini cha muhimu ni kwamba scholarship hizi deadline yake ni mwezi huu wa 6 tarehe 21. Guys, kwa hiyo kama unafahamu kuna ndugu yako yoyote anayetafuta scholarship, basi unaweza ukashare naye hii video aweze kujaribu bahati yake na yeye, kwa sababu watu wengi najua watafuta scholarship. Na kama nilivyosema, basi kama nitapata scholarship nyingine ukiacha za nchi ya Poland, basi nitakuwa pia ninawaletea, kwa sababu kwa Poland naweza nisilete tena nyingine, kwa sababu linki zote ndio ziko hapa. Au wewe mwenyewe tu unaweza kuwa unatembelea, ukitaka pia kuangalia scholarship nyingine, unaweza kuwa unatembelea kwenye online tu, unaweza ukaingia labda German Embassy in Tanzania guys. Ni unataka scholarship UK, angalia UK Embassy in Tanzania. Nenda kwenye matangazo kama kuna chochote kile kinachohusiana na ubalozi huo unaupenda wewe, kama ni UK, kama ni German, kama ni Poland, vyote wanakuwa wanawekeni huko guys. So anyway, mimi sina la ziada. Hii video nataka iwe fupi sana. Lengo langu tu kuambia kwamba kuna scholarship na kuwekea link, mambo mengine yote mtaweza kuyafanya wenyewe guys. Mimi sina la ziada basi. I wish you All the best, au sio? Lakini msisahau pia kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia kukomenti hapo chini ili nijue kwamba ni kweli ina make sense navyoongea au kitu nachoongea kwamba kuna watu wanakihitaji.
Ciao. Kusubscribe, kulike na kushare.
Mnanipa nguvu na mimi kufanya video nyingine za scholarship. Kama mfano nikiona makomenti yenu mengi mengi ya watu mnaotafuta scholarship, obviously mtanifanya mimi nisilale, nitafutie kwenye ma website zaidi niweze kuwaletea hapa. Na kitu ambacho hamkijui guys, mimi mwenyewe nilipata scholarship yangu kupitia tu online. Mimi sina la ziada. Bye bye. Bye bye. Mtaka kumuona huyu, kuna mtu anasema.